Mmoja wa kiongozi wa Myanmar aliyepinduliwa Aung San Suu Kyi amesema kiongozi huyo ameonekana akiwa katika hali nzuri ya afya alipohudhuria mkutano kupitia video hii leo. Wakati huo huo, Marekani ikiwaambia wafanyakazi wa ubalozi wake wasio na umuhimu kuondoka nchini humo kufuatia ghasia za wiki kadhaa kupinga mapinduzi ya Februari mosi. Wakili wake Min Min Soe ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba mshindi huyo wa tunzo ya amani ya Nobel anayeshikiliwa tangu kufanyika kwa mapinduzi hayo ya kijeshi alikataa kukutana na mawakili wake na hakukubali kuwa na mazungumzo mapana na ya kina kupitia video wakati polisi wakiwepo. Suu Kyi mwenye umri wa miaka 75 alikamatwa siku ile ile wanajeshi walipochukua madaraka na kukabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwa ni pamoja na uagizaji kutoka nje redio sita za mawasiliano na kukiuka itifaki za kupambana na virusi vya korona. Kikao kijacho cha kesi yake kitafanyika kesho Alhamisi. Shirika la kimataifa la usafiri wa anga IATA imetangaza hii leo kwamba vibali vya dijitali vya kusafiri kuhusiana na matokeo ya vipimo vya ugonjwa wa COVID-19 na hati za kuchanja zinaweza kupatikana kupitia mtandao wa kampuni ya Apple kuanzia katikati ya mwezi ujao. Kibali hicho cha dijitali ambacho kwa hivi sasa kiko katika awamu ya majaribio kilipangwa kuzinduliwa ifikapo mwisho wa mwezi huu wa Machi. Makamu wa rais wa IATA kwa ajili ya kanda za Afrika na Mashariki ya Kati, Kamil Alwadhi, amesema pasi hiyo inatarajiwa kuzinduliwa kwenye mtandao wa Apple Aprili 15 na baadaye kwenye mfumo wa simu za Android. Maafisa wa uchaguzi wa Israel wamemkabidhi hii leo rasmi Rais Reuven Rivlin matokeo ya uchaguzi ya wiki iliyopita ambapo hakuna mtu aliyoshinda, wakijaribu kuendeleza mbele juhudi zisizo rahisi za kupatikana suluhisho kwa mzozo wa kisiasa, kuundwa serikali ya mseto na kuepusha uchaguzi wa tano mfululizo, jambo ambalo halijawahi kutokea nchini humo. Rivlin hivi sasa anakabiliwa na jukumu la kumteua waziri mkuu mteule anayedhani ana nafasi ya kuchanganyisha pamoja vyama vitavyokuwa na wingi wa viti katika bunge lenye viti 120 Knesset kuweza kutawala. Miongoni mwa wagombea nafasi hiyo ni waziri mkuu Benjamin Netanyahu, kiongozi wa chama cha Likud na waziri mkuu aliyeshika madaraka kwa muda mrefu katika historia ya taifa hilo, anayekabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Na wizara ya mambo ya nchi za nje ya China imesema hii leo kwamba John Sudworth, mwandishi wa shirika la habari la Uingereza la BBC, aliondoka Beijing bila ya kuarifu maafisa muda mfupi tu baada ya BBC kutangaza kwamba amehamishwa hadi Taiwan. Hatua ya Sudworth imefanyika wakati Beijing ilikuwa inakosoa vikali kuhusu ripoti ya mwandishi huyo kutuhumu ukiukaji wa haki za binadamu na kunyanyaswa kwa Waislamu wa Uyghur katika jimbo la Xinjiang. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Hua Chunying aliwaambia waandishi wa habari hii leo mjini Beijing kwamba wakati walipokuwa wanataka kuongeza muda wa kibali cha kufanya kazi cha Sudworth ndipo walijua kwamba ameshaondoka bila ya kuaga. Taarifa iliyochapishwa na BBC News kwenye mtandao wake wa Twitter haikueleza sababu za Sudworth kuondoka Beijing, lakini kusema shirika linafurahi ripoti yake nzuri kutokea Beijing. Serikali ya Beijing ilifunga matangazo ya BBC World News mwezi uliopita nchini humo kama majibu kwa kile ubalozi wa China mjini London umeeleza ni utungaji mkubwa uongo wa karne katika kuripoti mambo kuhusu China.